Ya ufukuzi.
Ya, kwa majina naitwa MC Mabrichi Mwamba kama Sholo Babu anaongea Simba Poli mnyama babake na JD. Nafanya mziki wa Singeli Tanzania Lindi.
Wengine wanamwita Kivupi Nyundo, hajamani andunje huyo. Andunje, mmemuona andunje huyo.
Andunje Mama.
Andunje, wapo kati andunje huyo.
Nimjibu.
Andunje, andunje.
Niacheni kidogo, niacheni hapo sasa.
Kwanza nimekuja kutetea jina langu kwa sababu nalipenda sana jina langu na pia mashabiki wanapenda kazi zangu. Kwa hiyo nimeona kwamba nijitafute mimi mwenyewe, nijue jinsi gani najitafuta kwa ajili ya kuendeleza jina langu kwa kifupi, yani hivyo. Kwa kifupi kama anavimba au avimbi, mimi sielewi. Yaani mimi naona tu, naona kama naona kwa sababu mimi ni mwanae ya Walindi, kwa pamoja tunaendeleza kuendesha muziki kwa sababu yeye alipokuja huku na mimi ndo nimepata asila na kujijua kwamba na mimi nahitaji na uhitaji gani. Yeye amekuja huku kwa kuletwa, lakini mimi nimejileta. Ya, kwa hiyo ni yeye akivimba wakati wake pia. Ya, asipovimba pia ni wakati wake, yani yeye ni maamuzi yake yeye na management yake ya. Kwa imani yangu mimi ile ilikuwa ni bato. Umeelewa? Na kama bato huwezi kukubali kwamba wewe unampa nafasi mwenzio ashinde. Yaani yale ilikuwa ni moja kama ya mashindano, na ukiangalia pale tulikuwa tunapiga promo ya show, unaona. Kwa hiyo kila mtu pale anabidi aonyeshe kwa mashabiki zake au mashabiki wanaosikiliza waseme kwamba kama Kinata kesho huko kutakuwa na balaa, au sio? Na kama Mabrichi, mashabiki wa Mabrichi ninavyoimba mimi, manake watu wangu pia na wao wajue kwamba kesho kutakuwa na tatizo fulani. So unajua? Ya, kwa hiyo ilikuwa hivyo. So nia na mazumuni kumbania au vipi? Hapana. Yaani yale ni mashindano kwamba toa kitu chako nitoe kitu changu, wape laza mashabiki zako na mimi niwape laza mashabiki zangu. Kwamba tulianzia pale, lakini pia tulipotoka pale battle ikaendelea hadi kwenye stage. Iko hivyo. Ya, kwa kifupi mimi nimeanza kufanya muziki wa Singeli anawaka Msagasumu. Kwanza Msagasumu nilikuwa napenda jinsi, yani kwanza zile sikia, zile swaga zake nilikuwa nazifuatilia sana, lakini pia Sholo Mwamba napenda muziki wake jinsi anavyoanza, kama muda yani muziki wa ule wa kurekodi, jinsi anavyoanza, yani aanzi muziki wa kulala, anaamsha sana, si unajua? Lakini pia hata kwenye stage yuko vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi mimi namkubali sana Msagasumu na Sholo pia, yani nawaelewa zaidi sana hivyo. Ndio maana mpaka nikajiita MC Mabrichi Mwamba kama Sholo. Yaani mimi Mwamba kama Sholo Mwamba. Yeah. Kwa bahati nzuri yani kwamba kwa kifupi nilivyokuelewa wewe mara ya kwanza yani Kitanzania. Sasa ukizungumzia Kilindi, yule ni mkongwe, umeelewa? Na mimi kwa kifupi yule ameniimbia zile kwenye vigodoro naenda kipindi niko dancer ananiimbia, si unajua? Ya, ni kweli nilikuwa napenda jinsi yeye alivyo kama ninavyopenda. Kwanza kusema na watu, si unajua, yani kusema na watu ile sura kwa masuala ya vigodoro yale. Acheza vile, si unajua? Kwa hiyo nilivyoanza pale ofisini kwa DJ Bonge, nilivyoanza kazi, kwa hiyo nikatamani nifuatane na muziki wa kwake kwa sababu DJ Bonge bahati nzuri ana muziki mingi. Kwa hiyo mimi nikatamani nifuatane naye kwa sababu yeye mwenyewe anaweza kucheza na mimi nilikuwa dancer pia. Kwa hiyo nilikuwa napenda nifuatane naye hivi nivijue vingi. Lakini nilivyoanza kuandika, bahati nzuri nilivyoanza kuandika mimi yeye alishatoka kwa Bonge, yuko kivyake na mimi nipo kivyangu. Kwa hiyo nikaanza kuandika ngoma zangu, nikarekodi mpaka nakuja kutoa ngoma ya pili, yeye ndo anakuja kutoa ngoma ya kwanza. Yeah. Wasanii wako wengi. Kwa kifupi yani wasanii wote wanaojulikana. Zwabwaxi, Meja Kunta, si unajua. Lakini ukizungumzia kwa upande wa ladha mwingine, mimi namuelewa sana Kidene. Ya, Kidene ndo mwanangu sana, namuelewa yani daily, yani kama nikisema nisikize muziki mwingine au nijifunze kupitia muziki ule, nasikiliza sana Kidene. Yeah. Changamoto kwanza maneno kusemangwa, si unajua. Kwa kifupi watu wanakuambia, oh, hivi na hivi, si unajua. Haujui, si unajua. Lakini wanasema haujui, zamani ndio walikuwa wanakukubali.
Ila kwamba kila wakati mtu anapokuwa anatoka sehemu nyingine akaenda sehemu nyingine, unaona hata kama tufanye mfano Diamond, Harmonize, Alikiba, kipindi wanaanza inawezekana kuna kitaa kipindi fulani wanachipukia walikuwa wanakubalika. Baadaye akatoka mwingine akafanya hivi, au unavyoanza pia unaambiwa hujui, lakini unafika kipindi fulani na kwa hivyo. Kwa hiyo mimi nimeanza niliambiwa sijui, nikachukua umaarufu wa mkoa, yani wa mikoa miwili Mlindi na Mtwara, nikajulikana na mtu ambaye tunaongoza pale mkoa. Lakini mwenzangu, mpinzani mwenzangu, kwa sababu yeye ampanda, kwa hiyo mimi bado naonekana niko chini, kwa linakaa neno pale nini sijui, lakini na imani Mwenyezi Mungu ndo anajua kati ya uwezo na bahati. Kwa sasa hivi yani nitakuwa sina lingine zaidi tu kusema yani kitu ambacho kiliniumiza, maana sasa hivi naona kawaida. Vitu ambavyo viliniumiza baada ya mpinzani wangu kupanda juu zaidi sana. Yaani iko ndo kitu ambacho kiliniumiza, kwa sababu kwa kifupi sio kusema kama naongea kwa ajili ya nini, lakini ukifuatilia historia, maana historia ipo kwenye YouTube. Inajulikana kwamba yeye mimi, mimi yeye. Kwa hiyo inapoonekana kwamba yeye ameenda sehemu fulani juu zaidi, yani juu sana, alafu mimi ikaonekana nipo tu mkoani, hiyo iliniumiza. Lakini pia na binadamu pia wakosi kuongea, lakini pia kinaniumiza mpaka sasa hivi. Kitu kingine kinachoniumiza, mimi sasa hivi nipo huku, lakini kule mke wangu anapokea sana matusi. So unajua hiyo inaniumiza sana. Sometimes anakuwa ananipigia, kuna watu wanakuwa wanamtukana sana. Kwa hiyo hiyo inaniumiza sana mpaka sasa hivi. Yeah. Kwa kifupi mimi sina jinsi nilivyojipanga. Ya mimi ni bwana mdogo tu, ni mnyonge. Kwa hiyo ila nimejipanga kwa ajili Mwenyezi Mungu kuna kitu amenipa. Kwa hiyo iko ndo ambacho kilichojipanga, lakini sijajipanga kuonekana labda kushindana au nini, ila nimejipanga kwa ajili ya kuonyesha Watanzania kwamba Lindi pia kulikuwa na mtu mwingine ana uwezo kiasi gani. Ya, ipo hivyo. Sijajipanga kuonekana kwa ajili ya nini wala nini, ila nimejipanga kwa ajili ya kuonyesha jinsi gani watu wanaandika, jinsi gani watu wana melody mzuri. Ya, iko hivyo. Natumia Instagram MC Mabrichi, pale unaandika MC unaunganisha unamalizia Mabrichi. Ya. Eti tucheze mchezo wa Daruso, Mabrichi ashaingia. Wanangu tucheze mchezo wa Daruso, wote shangilia leo. Oh jamani nimeingia, nimeingia, osema nimeingia TZ na mtanijua. Osema nimeingia, nimeingia, osema nimeingia TZ na mtanijua. Ila nipeni pombe nilewe niseme moyoni. Rich boy nipewe pombe nilewe niseme moyoni mie. Eti kaka si ulisema wa nini na mimi ukasema nitapata lini? Sasa maneno neno ya nini? Nachoshukuru na mimi nimewini. Mama na mimi nimweke ndani, nile vyake vya nje mpaka vya ndani. Yani na vile alivyokamata mwengine simuoni mie. Zile zake mara baridi mara joto, na mimi navodekaga kama mtoto. Jamani mara baridi mara joto, vile navodekaga kama mtoto. Alo, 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 alo. Bwana ni babake na JD.